Isaya anasema juu ya vifaa vinne seremala anatumia. Cha kwanza anasema ni uzi, na uzi hii ni kwa ajili ya kuweka vipimo. Tulielewa Yesu seremala wetu ni yeye ndiye anaweka vipimo kwa maisha ya mwanadamu. Anajua alianzia na si wapi na atamalizia na sisi wapi. Hata kama inaweza fika mtu apitie kipindi cha namna gani, ikiwa bado ile uzi ya Bwana Yesu iko natumika kwa maisha yako, hakikishwa tu ya kwamba kuna mahali Yesu atakufikisha kwa ajili ya kutendea mema. Chombo cha pili anatumia ni kalamu ya mate. Hapa hatumie kalamu ya wino, lakini ni kalamu ya mate kwa ajili ya kukosoa mahali ambapo makosa yaliandikwa. Unajua tunavyoishi duniani, binadamu wengi huwa wanatutakia tu mabaya, huwa wanakiri maneno ya kinyume kwa maisha yetu, na anaweza kuestime maisha yako inaweza ishia wapi, anaweza tia mipaka kwa maisha yako. Lakini seremala anatumia kalamu ya mate ili apate kufuta vibaya vilivyotamkwa na kutajwa kwa maisha yako na kuandika mambo mapya kwa maisha ya mwanadamu. Pia anatumia randa, yaani kisu. Kisu hiki ni kwa ajili ya kupunguza unene wa mti, kwa ajili ya kupeleka vitu fulani, mwili fulani kwa mti. Na hii ndo vile vipindi vizito huwa tunapitia kila leo wakati tuko na Mungu. Uko mpango ya Mungu lakini unateseka. Unaombaka Mungu lakini unapitia vipindi vizito sana. Zoruba inaweza tembea na kutetemekesha maisha yako, kutikisa maisha yako kiasi kwamba unafikiri Mungu hakujui, Mungu amekusahau, kumbe Mungu anakujua. Ndani ya Mungu, katika Mungu hatupate tu mazuri, hata mabaya yanaweza tufikie. Ayubu sura 2 mstari wake wa 8 na wa 9. Wakati Ayubu amepigwa sana, ni Mungu aliruhusu shetani amuguse Ayubu. Na shetani alipoanza gusa Ayubu, akaanzia mwili yake, akampiga vidonda kutoka chini ya mguu mpaka juu ya kichwa, kiasi kwamba ukisoma maandiko mzuri, Ayubu juu ya mateso akalaani siku ya kuzaliwa yake. Lakini ninachopenda maandiko yanasema katika mateso yote ya Ayubu alibaki mwaminifu kwa Bwana na hakumkosea Mungu. Mpaka juu ya mateso. Unajua hakuna mateso ya nguvu sana mwenye alionjaka kuraha kisha ashuke chini. Omwe mwenye alianza anakomalia mu umaskini kisha nakia inuliwa. Lakini mwenye alianza na raha kisha hali yote iharibike, nakwambia huyu na mwenye anamchekaka na inakera mwenye liko naambia. Njoo unasikia se waliokuwa nazo. Waliokuwa nazo. Mseme tena. Utatuambia nini tena? Wewe iko seli kwa madawa. Wewe iko seli kwa kama condition. Wewe iko swali kwa kama affaire mwa za kufanya vibaya. Leo uko navuna vibaya. Haiko juu mtu kupitia kipindi kizito inamaanisha alifanya mabaya. Wengine wanapitia magumu si kwa ajili ya dhambi zao, lakini ni Mungu ametaka ile ifike, na ile yenye nakuya kwa Mungu ni mapito tu. Kila mateso ambayo Mungu anaruhusu ifike ni mapito. Yusufu ukiingia gerezani hutaishi maisha yote gerezani, ni mapito. Tena Yusufu iko gerezani kwa uongo tu, walimsingizia. Kumbe Mungu anayeteteana, kuna siku atamtoa Yusufu gerezani na kumfanya kuwa mkurugenzi mkubwa katika nchi ya ugeni. Mke wa Ayubu mpaka sana naona bwana yake anateseka. Biblia inasema Ayubu juu ya mateso akaenda iko na tambala. Iko na tambala, akakosa nani atamfariji.
Vitu yote hakuna kinaweza msaidia. Njoo aseme akaenda iko na tambala mpaka akafika kumafiga. Akafika kwenye majifu iko. Akaikala pale. Akakutana chungu mweli anguka pale na bakia na kikaya. Akakamata kikaya ya chungu. Njoo akaanza jisirita nayo. Usikile mateso yenye mpaka mtu anaanza pata faraja yake mkikaya. Kikaya yenye nalumizaka, lakini njoo yenye anaanza jikuna nayo, anajikuruta nayo. Njoo ile ibusa inatoka, nasikia mwata hivi. Njoo hivi sana naona anamwambia, na wewe unapenda banana na Mungu kweli? Mungu munaomba na wewe ufanye hivi ufikie hapa. Ase laani ule Mungu, tukana ule Mungu na ujikufie yako. Lakini sikia jibu ya Ayubu. Kwa nini unakuwa mwanamke pumbafu hivi mke wangu? Je, kama kwa Mungu tunapata mazuri, mabaya nayo hayawezi tufikia? Iko siku utaelewa kama ile kukataliwa Mungu njoo aliruhusu ule akukatale. Ni siku yenye utatoka mwile kipindi. Niongee na kila mwenye iko napitia kipindi kizito. Jehova amalize ile kipindi sasa kwa jina la Yesu. Seremala amalize kipindi ya kisu kukuumiza katika jina la Yesu. Nipe amena niongee kidogo. Hasa uzuri wa seremala, kadiri kisu inakata mti, kadiri ile ile kisu inakuwa napatia mti picha ingine ya mpya. Ile mateso yenye inakuyaka kwa makusudi ya seremala, si kwa ajili ya kukuua, si kwa ajili ya kukuaibisha, lakini ni ili upate picha mpya. Natabiria mtu moya mwenye iko napitia kipindi ya nguvu, Jehova achange identite yako kwa jina la Yesu. Unanipa amina, identite nabadilika. Peut-être ulikiaka célibataire, kisu ya Bwana iko na kutengenezea mariage. Pokea identite ya marié kwa jina la Yesu. Peut-être ulikuyaka chômeur, ile mpanga ya Bwana iko na kutengenezea kazi. Pokea kazi kwa jina la Yesu. Peut-être ulikuya mgonjwa, ile mpanga ya seremala iko natumika juu itengeneze afya yako. Pokea afya nzuri kwa jina la Yesu. Yawezekana ulikuja mpangai, ile kisu ya seremala iko naua kila fundo, kila furushi ya upangai juu ya maisha yako. Anayenipa amina, Bwana amuinue zaidi. Ukipanda tena na amina zaidi, Jehova amalize mateso mu maisha yako. Paulo akasema, nahisi kwamba mateso ya wakati huu haitalinganishwa na ule utukufu Mungu atafunua juu ya maisha yetu. Hakuishia pale, akasema hata uumbaji wote unangoja kwa hamu kubwa ufunuo ya watoto wa Mungu. Naona mtu ambaye nchi itainua, naona mtu ambaye dunia yote itasherekea. Batu yote biko nachunga Mungu akutendee. Wengine wanakuuliza Mungu gani unaenda kaomba? Ule Mungu iko nasikia ile maneno, ule Mungu iko nasikia ile matusi, yule Mungu iko nasikia ile madharau. Asimame leo kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Asimame leo kwa ajili ya kumaliza maneno ya maadui, kwa ajili ya kumaliza maneno ya wanadamu. Kuna watu wengine bila hata haya akakuya kuambia vyenye haviwezi kukujenga, ni vya kukulumiza juu ya kipindi ya nguvu. Leo atapata haya. Narudia, leo atapata haya. Usinicheke juu niko napitia kipindi ya nguvu. Ni kazi ya seremala kumikono kumaisha yangu. Mikono ya seremala iko nanigusa. Omwe nitesekee Mungu pali ya kutesekea mshetani. Haleluya. Mwenye anatesekea mshetani njoo unaweza cheka, lakini kama ni Mungu njoo iko nanitengeneza, utanishangaa baadaye. Wewe weka foto yangu. Mwimbaji akasema kanganga foto bombango bien lobi okokamwa ngai picha mie photo. Heureusement uko na Android, heureusement uko na iPhone, kamata photo bien. Kesho utajiuliza ni yeye kufoto, haiko yeye. Jehova adhihirishe neema yake juu ya maisha yako. Jehova adhihirishe utukufu wake juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Usiku na mchana unalia, ile machozi ikauke sasa. Mungu aikaushe sasa kwa jina la Yesu.
Kisu haitujenge muhali ya maisha kawaida hivi hivi. Kwa watu wengine ni mateso. Hata sisi ndio tunaona ni mateso, lakini kuna mradi wa Bwana juu yake. Haleluya. Hiyo hiyo kisu ni picha ya neno la Bwana. Mkristo ambaye atafika mbali, yule ambaye iko katika kibanda cha Seremala, lazima aishi neno la Mungu usiku na mchana. Kuwa napenda usikie neno ya Mungu. Mungu aliumba yote kwa neno, na wewe ukiishi neno la Bwana, elewa kama utageuka muumbaji mpya. Kuna vitu vingine unaweza anza umba kupitia neno la Bwana. Bwana asifiwe. Hasa leo yenye mimi nataka gusa ni kifaa cha nne ambacho Seremala anatumia. Sema na mimi bikari. Bikari njo tuliita nini mu français? Compas. Sie wote tunajua compas. Ni juu sijue kama banafunzi hawezi kuwa, kungekuwa mwanafunzi mwiko nayo humu njo angeileta tufanye explication mzuri. Nani mwiko na boîte? Ah, banafunzi hawawezi kuwa na humu. Ah, nisaidie na compas. Nioneshe watu wote bikari. Ah, niongee saa vile baba mwalimu ataongea leo. Ninasikia mwalimu ataongea na kinataka eleweka sasa hivi. Asante sana. Wow. Kompai. Kama ningali nakumbuka niligusa hivi zamani. Zamani sana basi depuis 2009 na wenjo nilimaliza vya secondaire. Okay. Hii njo banipatie na papier. Tafadhali mwiko na kapapier tu anisaidie. Hii njo wanaita bikari. Kwenye inanishangazia ni wakati Isaya anazungumuza aseme Seremala anatumikisha hii. Angetumikisha équerre ningeitika. Angetumikisha latte ningeitika. Lakini hii inakiafanya nini muutiaji? Anakuwa mathématicien au alifanya géométrie au kumbe neno ya Mungu haiku yake bure. Haiko kubure, njoo hii inaweza ingia. Kazi ya hii ni nini? Kazi ya hii ni juu ya kuchapa viviringo. Bakichapa na mkono hivi itapengama. Lakini ke kitasaidia zipengame ni hii kompa, hii bikari. Njoo yenye wakati Seremala naanza chapa, utaona bien hapa kuko shindano na huku kuko fasi ya kuwekea kalamu ya kuandikisha nayo. Wakati yenye anatia inabidi aka katundu aka shindano katobole katikati. Mzee tuchapie tu tafadhali. Juu mimi naona hii mikrofone na kuchapa inakuwa kazi. Juu ifo tulifanye saa hii tuko ku masomo yenye kuko vraiment il faut unielewe bien. Juu sanda fungula kitu hapa uelewe juu ya nini banasema kompa hawatumikishe ekere hapa. Voilà.
Munaona pale sasa, Seremala natumia hii juu ya kuweka hivi kumbao. Swali yangu ni mbona hata banaweza tia vile, mbona vinaweza vutikana sana saa hasa? Kwa nini anatumia hii? Ni sababu kwa kawaida inaweza vutikana, lakini kwa ulimwengu wa roho kiviringo hii haiwezi vutikana. Bikari iko na maana mbili kubwa sana. Tafsiri ya kwanza, kazi ya bikari ni kuchapa nini? Nijibie, ni kuweka nini? Nani mwanawezi nionesha mwanzo ya hii kiviringo na mwisho yake? Aha. Kiviringo haina mwanzo na haina mwisho. Maana bakikuchapia cercle, bakwambia anza zunguruka, hautaimalizaka. Juu utakuwa unajikuta hakuna kwenye pwe naendikia hapa njoo unapaswa ishi. Utakuwa tu unazunguruka. Kwa ulianza unajikutana ushapavuka tena zamani. Manake bikari inatumika katika kibanda cha seremala juu yetu ni juu sa Mungu atatuingiza mubaraka. Atuoneshe hivi, hata uliteseka sana, baraka zenye ndakupatia hazitakuwa na mwisho. Utakuwa tu unazunguruka mubaraka, unazunguruka mafanikio. Banajiuliza maraba hapa vinaisha, kumbe hauko kumustari, uko nje kukiviringo. Naona mtu mwenye Mungu atazungurusha mubya maana. Leo najenga banawaza binaishia pale, kesho kazi banawaza binaishia pale, siku ingine ndoa banawaza binaishia pale, siku ingine batoto banawaza binaishia pale, makuta ya kubasomeshe natokea, masafari zinakuya. Finalement batajiuliza ayeyeye haishake. Aliye ndani ya Yesu hawezi isha. Kuna bikari ilichapa kiviringo, na ile kiviringo ikichapiwa hakuna mtu atatiaka mipaka kwa maisha yako. Nitabirie mtu moya nimwambie, hata uliteseka ni juu bikari ilikuwa haijaweka kiviringo, lakini asubuhi ya leo Jehova akuchapia kiviringo ya mafanikio, akuchapia kiviringo ya ile masomo yenye ulisomea, lazima Bwana akupatie kiviringo ya kazi. Sasa ukiikala mubiro, hakuna mwenye atakutosha muile biro. Na niko natabiria kila beba naendaka kuma biro, ule shefu wako anataka fanya erreur, kisha wewe utaikala kuile kiti na hakuna mwenye atakutosha pale. Bikari ya Bwana ni kwa ajili ya kutuwekea kiviringo, lakini note bien, nasema bien, note, kiviringo iko, lakini kinaonyesha kama ni kiviringo ni juu kuko point katikati. Hii nukta ukipima vipimo kutoka hapa na hapa ni sawa, kutoka hapa na hapa ni sawa, hapa na hapa ni sawa. Ile point ndio inaleta equilibre, na ile nukta ni kusema hata Mungu atakuzungurusha mubihabishake, lazima Yesu akuwe centre ya kila kitu kyako. Maki ile point ya katikati ni Yesu. Yesu akikuwa katikati, na huku bitakuwa sawa, na huku bitakuwa sawa, na huku bitakuwa sawa, na ngambo yote kila kitu itakuwa sawa sawa. Ni mwenye hana Yesu ndio vitu vinakunjamaka, lakini aliye na Yesu kila kitu kinanyorokaka, wala hakikuwake na mwisho. Anaitwa Alfa. Manake ukikuwa na Yesu na mwanzo utakuwa nayo na mwisho utakuwa nayo. Haiko tu Alfa na Omega huyu Yesu. Yesu pia ni wa kwanza. Ngwani kupatia ufunuo kubwa. Mufunuo inaandikwa hivi. Yesu anaitwa le commencement et la fin. 2, le premier. 3, l'alpha. Hizi nani tatu haviko sawa sawa. Alpha et Omega haiko njo commencement na fin, na haiko njo le premier et le dernier. Ulikuwa haujue? Oh Bwana, we ni Alpha na Omega. Maana yake mwanzo na mwisho. Pale unasema bongo.
Uelewe Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho, inatofautiana. Alfa ni tamko ya kwanza ya herufi za Grek. Omega ni tamko ya mwisho za herufi ya Grek. Ni kama vile Mubaebrania Alef njo voyelle ya kwanza ya Kiebrania, na Tau njo lettre au voyelle ya mwisho, alfabe ya mwisho ya Kiebrania. Wakati Yesu anaitwa Alfa na Omega, mkumbuke kama batu ya akili mudunia ba kwanza balitokea ni Wagiriki, na njo benye balileta lettre écriture. Mulikuwa hamjua ile, bamingi balisoma biko d'accord na mimi. Bale njo balikuwa bale bemulisoma ba Jean-Jacques Rousseau, sijue ba Descartes, ba mingi ni ba Grec. Maana bale ba jamaa balikuwa na ujuzi ya Grek, ya nani, ya kuandika grave. Hasa wakati Yesu ni Alfa na Omega, manake yeye ni wa kwanza muakili na wa mwisho muakili. Yeye njo wa kwanza muujuzi na wa mwisho muujuzi. Yeye njo mwenye iko na matamko zote. Manake tamko yote unaweza penda andika mu maisha yako, Yesu njo iko nayo. Utajiri nayo ni malettre. Mnajua ile utajiri ni lettre. La bénédiction, ce sont des lettres zetu tunaunganishaka juu igeuke bénédiction. L'élévation yote ni malettre. Manake ukikuwa na Yesu utakuwa na maneno yote ya maana na ya mzuri na inavaa mwili kwa maisha yako. Haiko tu Alfa na Omega. Nikienda bien Mubaebrania ni Alef na Tau. Mubaebrania Alef inaandikiwaka hivi, Tau inaandikiwaka hivi. Alef ni L renversé na Tau ni L renversé. Sasa ukileta hii L ya kulala hivi na L ya kulala hivi, ukivikutanisha inakupatia mulango. Maana saa Yesu ni Alef na Tau, anageuka mulango. Oh, nipe amena niongee di. Ndio maana utaangalia bien wakati yenye Israeli biko Misri, Mungu anaambia Musa ifo batoke. Alibambia batachinja mwana, batie damu wapi? Kumilango wapi? Batie hivi. Make batie hivi na batie hivi. Make batie Alef na Tau. Or ile deja inaforme mulango. Ndio maana hata mbele ya bahari ya Shamu hakuna njia. Juu balitia alama ya mulango ya damu, bahari itapasua njia na mlango itaonekana. Na ile damu yenye iliwekwa kumlango ni picha ya damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikikuwa ku maisha yako itakufungulia mlango parmi ba grand, itakufungulia mlango parmi ba commerçant bakubwa, itakufungulia mlango parmi ba homme d'affaires ba ajabu. Unasema amen, Bwana apasue mlango kwako. Nipe amena niende mbali. Bazee mchukue hii ufunuo. Musa mbele ya bahari ya Shamu alifanyaye? Mungu alimwambia anyoshe nini? Fimbo ikapasula njia. Quelle profondeur. Fimbo ikapasula njia. Batoto ya Mungu bakapita. Munakumbuka Esther naye wakati yenye Hamani amepanga kuua bandugu yake yote ba Mordekai. Esther si alienda ikulu kinyume ya sheria. Sana afika kinyume ya sheria. Normalement balikuwa sema se hakuna mwalipashwa ingia wakati yuko murenyo. Maana naye Esther alipashwa kufa ile ile siku. Lakini sana fika sema Esther kapata kibali mumacho ya mfalme. Baraza yote ya wazee wakasema leo Esther anakufa. Mzee, yenye Esther anafanya ifo tumuue leo. Atundikwe. Kumbe alikuwa hajue kama Esther haiko mtu kawaida. Kekingeua Esther ni kama mfalme angekuwa na fimbo. Mais sasa Esther alifika kibali, mfalme akaonyesha kibali ya Esther, akamnyoroshea fimbo. Or sana mnyoroshea fimbo, manake anaonyesha Esther, wewe hauko mtu, wewe uko bahari yenye ifo nitia yako fimbo juu wote wenye bangekufa bapitie muwe na bapone na basikufe tena. Niko natabiria mtu mmoja hapa hii asubuhi ya leo, wenje ugeuke njia ya uponyaji ya jamaa yako. Jehova kunyoshie fimbo ya neema, Ambaye itapasua muujiza, itapasua ushuhuda, itapasua mafanikio. Sema amina tatu na likuwe kwako. A partir ya leo, fimbo ya neema inyoshe juu ya maisha yako. Narudilia, inyoshe juu ya maisha yako. Geuka njia ya faraja kwa watu wanaokuzunguka. Na ndio maana Bahaman saba alianza fuatilia Esther, asema kakufa. Ile ile siku Esther saba anamnyoshea fimbo, mfalme anamwambia chochote utaniomba, hata nusu ya ufalme. Mungu akupatie roho muroza bakubwa, akupatie fasi pale, bakuambie ubalombe chochote utakacho. Naona mtu mwenye bose mwata mwambia unataka nikupatie nini? Usimulombe makuta, mulombe kazi ya heshima. Naona batu benye bataikala muroza bakubwa, naona batu benye bataikala muroza ba ministre, muroza ba député, meme ya president inawezekana. Mbele ukufe, sitaenda hata mbele ukufe. Mbele hii mwaka tutaanza ifike katikati, Mungu akutanisha hata na gouverneur na akupatie kazi kwake kwa jina la Yesu. Mungu akutanishe na watu wa kuinuliwa, watu wa heshima. Vile vile Esther alipata kibali kwa mfalme, na wewe pata kibali mbele ya watu wakubwa. Akanyosha fimbo. Njoo Esther akamwambia, mfalme uishi milele. Sikie ku vitu mbili tatu, sikie kulomba ufalme. Mimi nakia tu kulomba unipatie wakati nikuinvite wewe na Hamani, ndabapigia chakula. Hamani iko na waza vya mubaya juu ya Esther. Muru akasema Esther ni kiwerewere kweli. Angejua kama ndabauisha kisha natanipigia chakula. Acha niende kula kuchakula sosi yake ya mwisho juu kesho atatundikwa na bandugu yake yote. Na alikuwa ishatayarisha mti yenye batatundikiwa. Kesho Esther akapiga chakula, akaita mfalme. Mfalme akakia na adui ya Wayahudi. Bakafika bakajikuta tu Haman na Asuero munyumba ya mfalme, maana ya Malkia Esther. Esther akapiga chakula mzuri sana, ivisha, akawapatia, banaanza kula. Unaona mwenye iko na roho mbaya kwako kuko sana, anavuka mipaka, anajua kupenda kile, lakini iko na apeti ya kukula vyako. Njo batu bale ba mingi na ifo kufanya attention na bavile ba mingi abatupende, banapendaka vyetu njo vyetu njo vya maana kunizidia mie. Umoni pende mie, kama haunipendi usitake kula vyangu. Ambia jirani hunitaki hutapata kuyangu. Baba alisema nawapenda wanipenda na wanitafutao kwa bidii. Kinaachaka tunaharibisha vya Mungu ni juu tunapendaka tukule vya Mungu na hatutaki Mungu. Nipende kwanza njoo upate vyangu. Amani na burua kula kula lokoso. Unajua lokoso? Kula haraka haraka. Njoo Esther akasema, samahani mfalme, nipe kauli. Mfalme Asuero akasema, malkia mke wangu, bele wangu, kidodi wangu, kistobe, kibijibibwe, mwenye anacharo yangu inapiga kum kum. Sema vyote vyenye unataka ndakupatia. Njoo Esther akamwambia, mzee, hata kama nimekukaribisha, nimewapatia chakula, lakini mutesi wangu njoo huyu Hamani. Hamani akasikia akasema vinaharibika. Mfalme akasema Hamani kwa anatuwazia mabaya. Mfalme akachanganyikiwa. Mfalme akatoka kidogo, akaenda jizungurusha. Unaona sasa mfalme anataka mata decision, anazunguruka akazunguruka tu. Iko nazunguruka. Roho ya pupa ikaingia Hamani. Akaenda aseme Esther alikuwa na pembeni ya kitanda. Nzambe. Hamani akaenda na vituruturu. Akaenda gusa Esther ya kinguvu. Niseme basi niue. Hamani hapa iko na bembeleza, mesa mfalme aliona. Yeye hakujua kama Hamani iko na bembeleza Esther. Njo mfalme Asuero akasirika akasema, Upangie bibi yangu vya mubaya na unataka mubaka mu macho yangu. Naombea mtu moya, ule adui mwanakuwazia mabaya, même tendo ya mzuri yenye angefanya ionekane ya mubaya kwa jina la Yesu. Niliwaza unaelewa. Kuko mtu mwenye anapendaka ukufe, kisha saa iko ataka kubembeleza, hakuna vya kumsikilia huruma. Na aswere wa kweli ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mwenye iko na kutakia mabaya akifanya tendo hatani kwa uzuri, ionekane mbaya na njoo ikuwe execution yake. Unanipa amena, Bwana naangamiza maadui zako wote. Ona, kuko menye ushurumi yake. Mimi narudilia tena, hata kama Yesu alisema pendeni adui, mimi siwezi penda Hamani, nipende mwenye iko napenda mimi nikufe. Nipende mwenye iko napenda haribishe hii huduma. Hii huduma yenye wewe uko na bariki wako. Hii huduma yenye iko na Mungu iko nafungulia yako maisha yako. Upende mwenye ni adui wa hii kazi. Kila adui wa hii kazi, tendo yote atafanya ionekane mbaya na aibu imuvae kwa jina la Yesu. Tingiza jirani, mwambie watafanya vingine kwa uzuri, lakini wataonekana tu wabaya. Mwambie na ule mwenye alikuwa anakuwazia mabaya atakugusa kwa uzuri, lakini Mungu atamuona tu mubaya, na njoo itakuwa kuadhibiwa ya maisha yake. Natangaza kifo ya kutundikiwa ya maadui yako. Mwalikuandalia shimo, ile shimo imumeze yeye. Mwalikuandalia kaburi, ile kaburi imubebe yeye. Mwalikuandalia sumu imupate yeye mwenye nayo, imurudilie. Sema imurudilie. Njo maana ifo kompa ya Bwana ikuchapie kiviringo. Yesu akuwe katikati na akuwekee kiviringo ya baraka, kiviringo ya ulinzi, kiviringo ya mafanikio, kiviringo ya ushuhuda. Utashuhudia muujiza kesho ingine, kesho yake ingine. Juu ni utukufu juu ya utukufu, baraka juu ya baraka, mafanikio juu ya mafanikio, heshima juu ya heshima, kazi juu ya kazi. Ambia jirani, katika kibanda cha Seremala haiko tu mateso, kompa nayo iko pale juu ya kututia mubya mzuri bya habitaisha. Mimi naona mwenye atakuwa anacheka saa yote, batawaza umepanchi, kumbe haiko kupanchi. Unaona uko sara inapandaka, unabakia tu misaki si dada mwenye alikutana na garso mwenye anapendaka, ule garso akamubeba kumfasi ya mzuri kwa hakuna fujo, kisha garso akamtandika mistari maneno matamu. Sasa dada narudiaka kunyumba iko na sukula masahani, kuko samu hivi anabakiaka msuspense. Unaona sasa wanakuwa wanapiga pause, inakuwa sawa alimpigia pause kisha anabakia sana kuwa vile unajiuliza ni nini unamuita Charlotte, haiko mubi yako Charlotte. Nini? Asa, hakuna. Anaendelea, kumbe alikuwa anawaza tonto. Na wewe watu waanze kuwaza vile kwa jina la Yesu. Watu waanze ona Bwana na kuchekesha kwa jina la Yesu. Watafikiri ni kichaa, kumbe kuna muujiza Jehova amekufanyizia. Bikari yake inaweka kiviringo. Interpretation ya pili ya hii kiviringo iko pratique. Hapa mimi nageuza. Kumwanzo si Yesu njoo huyu, njoo chanzo ya vyetu yote. Kisha sisi tunaenda tuko nazunguruka mutukufu. Sasa mimi nageuza carte. Tafsiri ya pili ni hii. We huyu hapa, we njoo ile point. Tuko pamoja na Yesu anakuzunguruka. Manake nini? Mulozi akipenda akukule, ifo apasule Yesu. Haunielewi. Mchawi akipenda kufanyizie mabaya, ifo auwe Yesu. Japo Yesu alishafufuka. Hauwezi uwa mwenye alishafufuka.
Balipima muua akafufuka après 3 jours na akabashinda. Manake wewe uko invincible, uko indomptable, uko inébranlable. Kama nitia hata uko insecouable, kama inakuwaka, uko intingizikable. Ambia jirani hakuna mwatakutingiza. Yesu anakuzunguruka, anakutilia ulinzi. Unajua kwa balozi wanapendaka bakufikie, balisha kushindwa juu ya nini? Haukuwake wa kuonekana onekana hivi hivi. Yesu anakuzunguruka. Ndio maana nilihubiria zamani, acha nipane ile mfano. Ni kwa mfano. Usiende ambia mwenzako asa iko mimi natasema. Mimi nasema ni kwa nini? Mimi nasema usiambie mwenzako mimi natasema sasa ni yeye. Maana kwa mfano sie wote tuko sa mende. Ni kwa mfano. Sie wote tuko sa mende. Balozi biko sa makuku. Na Yesu iko sa chupa ya Vitalo ile na angaraka. Kisha sie mende tuko mchupa Yesu. Kuku ikiona mende napenda idokoe, inaona chakula. Kuku inaweza iona mende iko na fa mouvement. Tellement chupa iko sa kioo, kuku anawaza haiko kioo, ni mende yenye Mungu anamletea kule. Njoo sasa taleta mdomo anapiga ka, kumbe hata piga mdomo kumende, mdomo inapiga chupa na mdomo inaanguka. Kila mlozi mwenye atakugusa ile milomo yake itakauka, itaanguka. Tuko ndani ya Yesu, hakuna ulozi inaweza tugusa tena. Kama kuna laana ilikugusaka lazima ikuache, sababu uko ndani ya Yesu. Na kemi napenda kuku anaweza ona mende vile kwa fa mouvement mchupa. Yana waza akipiga mdomo anamaliza maisha, kumbe yeye ndio anatamaliza mdomo yake. Au mdomo inasema juu ya maneno. Manake mlozi anaweza laani maisha yako. Ile maneno haitakuishia yako. Yesu alibeba laana yako kumsalaba. Bikari ya seremala ni kwa ajili ya kukulinda. Ndio maana mimi namalizia kusema Mungu akuchunge wewe. Akuchunge na jamaa yako. Akuchunge na mali yako. Akuchunge na akubariki pia kwa jina la Yesu. Narudilia, akubariki kwa jina la Sema Baba, kompa yako ifanye kazi. Ianze fanya kazi mu maisha yako kwa jina la Yesu. Ikuwekee ulinzi, ikuwekee ukingo, baraka ziwe mingi. Hapa mloze naweza ona vile uko natingizika mubaraka, uko nashuhudia, anajiuliza aye anaendelea na niko napenda nimumalize. Tuko ndani ya Yesu. Tukiwa ndani ya Yesu hakuna atakayezuiza mafanikio yetu, hakuna atakayezuiza maendeleo yetu. Sema sitaishia munjia, ndaenda mbali zaidi. Kama mkinande ndaenda mbali, njoo kusema mwambie mkindande, mwambie ndaenda mbali zaidi. Unaona kindande njo Kiebrania yetu. Wana wa Israeli walikuwa jivunia Kiebrania. Kwa nakuwa fiere na lugha ya kwenu. Unasikia? Uko nakuwa fiere na lugha ya wapi? Tena mie sia kusema kweli, hata kama siyaishi huku sana, megisi tu muko. Manake mimi itikadi nilikuwa nasikia hakuna mtu mzuri sa Munande. Hakuwe conflictuel. Buzuri ya Munande akikupenda na kuambia, na akikukwazikia hata meza, anakuambia tu ulinikwaza. Na njoo mtu ule hapana wa kukuwekea mroho juu kesho yake kupatia sumu. Mungu awabariki kwa roho ile. Nimalizie kusema hivi, bikari ikishatumika huko ingine vyombo vinatumika, lakini hatuvigusie sana sababu Isaya hakutuambia. Lakini nimalizie kwenye Biblia nasema seme wakati seremala anatumikisha hivi vitu ine, ni juu apatie muti sura ya mzuri, aipatie picha ya mzuri sawa sawa na uzuri wa mwanadamu. Manake ilikuyaka muti me haitatoka muatelie muti, inaanza toka mkibanda jina ingine.
Ilikuyaka muti, lakini hapa lazima baipake rangi, lazima baikutanishe malate zianze banana. Ndio maana kwa kupita tu, tukikuwa mkibanda lazima tuungane, sababu hakuna jengo inajengewaka bila kuungana na matraverse zingine. Ifo ukuwe malate zitakutanana. Wewe kama uko Kiayulu, mi ndakuwa hata Mgulu, mi na wewe tukibanana tutajenga kitu kikubwa sana. Ni mi na wewe kuungana njo tutajenga MCPM. Bila kuungana, kama wewe uko hapa, samwa mwingine yeye ni hapa, mea maana sie wote tuungane pamoja. Kinaua watu ni ile kutaka kusema mimi siko mwenzenu. Tukikuwa mkibanda tuko pamoja. Hakuna vya oh hauko wa kwetu. Mkibanda kama ni kwasi ya bambia mkibanda kuko miti zinakutananaka na hazikutokeaka pori moja. Kuko yenye litokea huku ingine mu parc national ya Virunga, lakini mkibanda banakutanana. Sie wote tunaweza kuwa mu Butembo lakini hatuko bakilima moya. Sie wote Banande lakini hatuko ba ukoo moya. Si ndio vile? Lakini juu ya Yesu mkibanda yake tunaitika tuue vile vya nje, tujenge kitu kimoja. Ndio maana usemake siwezi olewa au kuoa mwe haiko wa kwetu. Mwe haiko wa kwenu ni wapi? Ni mwenye haokoke juu haiko wa kwenu. Nakwambia unaweza oa wa kabila yako na anakufanya hivi kama haokoki. Unaweza olewa na wa kabila yako na anakufanya hivi kama haokoki. Lakini ukipata mwenye anaokoka ya kweli, hata ulimkwaza, yeye pekee anakuambia mie na wewe mpaka mwisho, na kikwazo haiwezi tutenganisha. Hata uyanilomba msamaha bebe, nilisha kusamehe. Sasa unaona mwiko na kuita bebe, unajikutana wewe ndio mkubwa sana kumzidia, mejuu ya upendo na mapenzi mingi anakuita bebe. Ambia jirani, mkibanda tunapashwa ishi umoja. Kisha sasa kibana kutanisha vitu zilikiaka miti hazitatoka mkibanda miti. Swati inakuwa kabati au inakuwa kitanda au inakuwa meza au inakuwa kiti. Lakini kiti kwanza hapana, juu kiti masiku ya mbao. Tukamate tu kitanda, tukamate kabati na meza. Sai inaenea meza bana inyangula. Ona mwalikiana mbele alikuwa na inyangula kipende ianguke. Meikisha yala habata ibeba beba ovyo ovyo. Il faut kuibeba na attention yote juu Seremala alitumikisha akili yake yote pale, alitia ujuzi. Sasa il faut iweke bien mpaka baitie nje juu ni utajiri. Kuko mwenye alikuyaka hapa bila forme, lakini hapa sasa Seremala iko na kubeba na umakini wote. Juu anajua muweye muko watu mingi batabarikiwa kupitia we. Saba naitia nje, batu yote banaanza se Ona meza ya kiana eh. Hii ni ngapi? Minjo mile meza ni kusema ni mie ule ule mwenye balianika hapa na ningali muti. Mulinipitako leo ifo munione. Kuko baliona mazarau yako leo bataona valere yako. Kama ni kitanda itaikala mshambre, na pale njo bafalme wanazaliwa, pale njo batu ya maana wanazaliwa. Kama ni kabati mtaikala vitu vya bei ndani yako, mtatoka vitu vya maana, mtaketi utajiri, mtaketi mali ya ajabu sana. Seremala atupatie sasa picha nzuri ambayo itavutia watu kwetu. Bwana abariki neno lake. Amen.